Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, siku hizi na wakati huu ni mzito sana, ni wakati wa huzuni, ni wakati wa simanzi kubwa tunapowasindikiza dada zetu hawa. Kwa wale ambao walionana nao siku chache zilizopita, watayaona hayo kwa undani zaidi. Hawajaumwa, imetokea hivi, tupo hapa tunawaaga. Ni wale ambao walitimiza majukumu yao vizuri, na leo hii tunawaaga, tunawasindikiza, wameenda kwa Baba. Huzuni hii na simanzi hii inatukumbusha sana maneno ya mwanafalsafa mmoja wa Kimarekani anaitwa Ralph Waldo Emerson. Huyu aliweza kuwa na usemi unaosema maisha ni safari na sio mwisho wa safari. Maisha ni safari na sio mwisho wa safari. Maana yake kuweza kuangalia kwa umakini sana safari hii na kuweza kujiunda katika safari hii. Tunajua kwamba tunaanza safari ya maisha kwa kuzaliwa kwetu, pengine hatujui chochote, lakini baadaye tunakuwa, tunajifunza na tunapata elimu mbalimbali. Safari hii vile vile inatuongoza kutuonyesha kwamba Mungu yuko kati yetu, Mungu yuko nasi. Na katika safari hiyo tunahitaji kumtambua, tunahitaji kutambua mapenzi yake, na tunahitaji kuyafuata na kuishi navyotupasa kama watoto wake. Ni yeye aliyetuumba na tunatakiwa kutafuta elimu yake. Ili tuweze kutafuta vizuri elimu yake na kumwelewa vizuri na kuyatambua mapenzi yake, hatuna budi kila wakati kutakatifuza chanzo cha elimu yetu, fikra zetu, akili zetu, ili zimtambue vizuri Mungu wetu. Lakini vile vile kutakatifuza utashi wetu, kutambua kwamba Mungu ni mkuu, Mungu anastahili sifa zote na anastahili kuchukua nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Na vile vile kutakatifuza mioyo yetu, chanzo cha upendo. Mungu ni upendo, ili upendo wetu tulio nao uendane na Mungu ambaye ni upendo, na kuondoa ubinafsi katika maisha yetu. Kwa sababu hiyo, safari hii ya maisha ni safari ya kujifunza. Ukikaa tu unaweza usijue, na unaweza usielimike ukajua chochote. Ni safari ya kujifunza, kujishughulisha kwa namna mbalimbali katika majifunzo hayo. Ni safari ya kubadilika kutoka katika yale ambayo sikuwa nayajua, kutoka katika kutokuelewa kwangu, au nikawa katika sehemu ambayo sio nzuri, ambayo sio kumpendeza Mungu, niko katika dhambi, niweze kuwa mcha Mungu, niweze kuishi navyonipasa kama mtoto wake. Ni safari ya kujitambua sisi wenyewe, mapungufu yetu na vile vile uwezo wetu, na kumwona Mungu ndiye anaweza yote, na sisi kujitambua kwamba hatuna maswali, hatuna majibu ya maswali yote ya dunia hii. Tunahitaji msaada wa watu wengine ambao watafanya tukue vizuri kiroho na kimwili, tuweze kuonekana ni binadamu, na katika binadamu wetu tuwaone wenzetu vile vile kama sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo, hili linahitaji sana unyenyekevu, unyenyekevu unaotupasa na kutuongoza kusikiliza, na si kusikiliza tu, hata kutii yale tunayoambiwa na ushauri mbalimbali. Lakini vile vile Katika safari tunakutana na mengi, tunakumbana na mengi. Ni sawa na gari ambalo liko barabarani, ikifika sehemu itaona taa nyekundu, inaashiria kwamba inabidi kusimama, na baadaye wataruhusiwa kuondoka. Simama kwanza, na kwa sababu ya maisha kama safari yanahitaji vile vile uvumilivu, na tunapokutana na wengine vile vile yanahitaji vile vile tuwe na msamaha, tuweze kufanya upatanisho, na tunahitaji muda wa utulivu katika kelele mbalimbali za ulimwengu huu, ili tuweze kuwa na nafasi ya kuongea na Mungu wetu, tuweze kuwa na tafakari ya ndani hata juu yetu sisi wenyewe, jinsi tulivyoumbwa kama wanadamu. Na haya yote yanatuonyesha kabisa kwamba bila kumweka Mungu katika maisha yetu hatuna maana sisi. Na umaana huu unatokana tu na Mungu kwamba anachukua nafasi ya kwanza kwetu. Katika masomo yetu tuliyosikia, katika somo la kwanza tumesikia neno mtu mwenye haki. Huyu mtu mwenye haki ni nani? Huyu mtu mwenye haki ni mtu wa imani, ni mtu anayetambua neema ya Mungu, ni mtu ambaye anatambua msamaha wa Mungu katika maisha yake, na kwa sababu hiyo amejaa shukrani kwa Mungu, kwa sababu kila maana anaona ukuu wake katika yote anayoyatenda, na si mtu wa majivuno kwa yale aliyofanikiwa, ila ni yule ambaye anamshukuru Mungu zaidi kwa kumuinua, na anatumia yale aliyofaulu kuyafanya au vipaji alivyo navyo kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Huyu ni yule anayeangalia vile vile mahitaji ya wengine, na kwa sababu hiyo ni mkarimu kwa maskini, ni na wahitaji vile vile. Na katika hao anamuona Yesu anayeteseka, na kwa sababu hiyo ndio maana yuko karibu nao, anakuwa mkarimu kwao, na yuko tayari vile vile kuwaongoza wengine wafuate njia ya kumwelekea Mungu. Ni yeye ambaye anajitoa sadaka iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Ni yule ambaye hafuati mkumbo tu, hafuati yale ambayo ulimwengu anaoishi unamuonyesha. Si mtu wa kufuata mazoea, yule ambaye kila mara anamuona Mungu katika maisha yake. Hata tunaposoma katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza ya pili, sadaka iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Kifo chake kinakuwa kama sadaka ya kuteketezwa inayokubaliwa na kupendezwa na Mungu. Sababu hiyo sadaka lazima iteketezwe. Sasa tunapoelekea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, tukianza pale katika mstari wa kwanza na kuendelea, tunaona sadaka ya Kain na Abeli. Kain alitoa sadaka yake, Abeli naye alitoa sadaka yake, na vyote hivyo viliteketezwa, lakini sadaka ya Abeli ilipokelewa na Kain akawa na wivu. Ilipokelewa ya Abeli kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, ndio maana iliweza kupokelewa. Kaini aliingia katika sadaka akiwa na makando kando yake, na ndio maana alishindwa kumtolea Mungu kile kinachotakiwa machoni pake. Naona vyote viliteketea, lakini Mungu alipendezwa na sadaka ya Abeli, na ndio maana anasema kifo cha mwenye haki ni kama sadaka ya kuteketezwa yenye kupokelewa na Mungu na ambayo inampendeza Mungu. Ndio maana katika somo la kwanza tunasikia hilo kwamba roho za wenye haki wamo mikononi mwa Mungu na wala tabu yoyote haitawapata. Na kwa upande mwingine tunaliona kundi la wajinga ambao pengine wamejaa kuzomea, kuangalia na kuyaona yote haya kwamba wamepotea hawa, lakini Mungu amewapokea, wamo mikononi mwake. Na katika hilo ndio maana somo linatuonyesha vile vile mafao ya mbinguni.
Tunaona mafao ya duniani hapa, wakati mwingine unaweza ukaenda usipate, lakini mafao ya mbinguni ni mafao ambayo hayabadiliki, hayaishi, yanaendelea kuwepo. Katika somo la kwanza tumeyasikia hayo, na katika somo la pili tumesikia hivi. Ni kukaa na Mungu katika upendo milele yote. Ni kuwa na amani mbinguni na chini ya ulinzi wa Mungu milele yote. Ni kutokufa. Na katika kutokufa tunapolichukulia hili, kama tulivyosikia katika wasifu wa dada zetu hawa wanne hapa, tumeyaona yote walioyatenda, tumeona kazi zao njema sana walizozifanya katika shirika na katika jamii yetu, na kwa sababu hiyo wapo vichwani mwetu, wapo katika akili yetu, tunawakumbuka. Kwa kutokufa kunaweza kukawa na sehemu mbili zote. Kutokufa, Mungu amewapokea, watadumu milele naye, lakini kwetu sisi hawatapotea katika kumbukumbu zetu, kwa sababu tunayaona matendo yao, tunaona alama zilizowekwa na wao kwetu. Kwa sababu hiyo tunawakumbuka muda wote, na tutawakumbuka na tutaendelea kuwakumbuka. Na haya ndiyo yanayotakiwa katika maisha yetu, na yanayotakiwa kwa wale wanaotafuta haki, ili waweze kuwa watu wenye haki, wakumbukwe kwa yale yale walioyafanya mazuri ya kumpendeza Mungu, na kwa sababu hiyo kifo chao kama sadaka ya kuteketezwa inayompendeza Mungu. Inaonekana hawaonekani, wamepoteza maisha yao ya duniani hapa, lakini wapo mbinguni. Na sisi tunawakumbuka kwa akili zetu kwa yale ambayo wametenda na wameyafanya kwa ajili ya shirika letu. Ndio maana hatutaweza kusahau. Kwa kutokufa naweza kumaanisha vile vile kutokusahau yule aliyetenda, ameweka alama za kudumu katika familia zetu, katika shirika na katika yote. Na ndio maana akawa kama Waingereza wanavyosema ni modo wetu kwa yale aliyoyatenda. Na vile vile tunu nyingine au fao lingine la mbinguni ni utukufu wa milele ambao wataupata pamoja na Mungu. Na tunaona katika somo la pili tunakumbushwa vile vile kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna ambaye anaweza kufanya chochote. Lakini ili tutambue kwamba Mungu yuko upande wetu, lazima tufanye kazi, tutambue hilo. Na tukitambua Mungu yuko upande wetu, tutamshikilia na tutakaa naye. Tunajua kwamba katika maisha yetu kuweza kuwa na furaha ya kweli ni kuwa na Mungu, kwa sababu hakuna ambaye anaweza akatunyang'anya Mungu. Lakini vitu vingine vinanyang'anywa. Na ndio maana tunaposema ni safari, unaweza kusema nataka nijenge nyumba, kajenga akasema ndio mwisho. Hapana. Bado unaona kwamba inaendelea mbele, na unaangalia mbele zaidi, na mbele yako namuona Mungu zaidi kuliko yote, kwa utukufu wa milele. Zote hizi ni mafao ya mbinguni kama tulivyoambiwa katika somo la kwanza na katika somo la pili. Hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo, kwa sababu tumemkumbatia huyu, tupo naye huyu, na kwa sababu hatuna majivuno, hatuwezi tukajidai katika dunia hii, kwa sababu wakati wowote tunaweza tukaondoka na tukaenda kwake. Lakini lazima tutafute haki, lazima tutafute haki. Katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 33, Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, mengine mtapewa kwa ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, mengine mtapewa kwa ziada. Katika Injili tuliyoisikia kutoka katika Injili ya Mathayo, Yesu anaanza na shukurani. Nashukuru Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi. Mambo hayo umewaficha wenye akili na hekima, wenye majivuno, wale ambao wanaonekana kwamba wamesoma, wanaonekana kwamba wanaelewa kila kitu, lakini ukawafunulia watoto wachanga wenye unyenyekevu.
Wale ambao wanaona kwamba Mungu ni muhimu katika maisha yao, na ndio maana wanamsikiliza kwanza yeye, na baadaye kutafuta haki. Tunajua kwamba inapatikana katika neema ya Mungu mwenyewe na vile vile katika msamaha wa Mungu mwenyewe, kama tulivyosikia vile vile katika somo la kwanza limeeleza hivyo. Lakini katika injili hii mwaliko wa Yesu, njooni kwangu nyinyi nyote mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mjifunze kwangu, fuateni yale ambayo ninawaelekeza. Na kati ya maelekezo aliyotuambia ni amri ya mapendo, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Katika hili ningetoa tu mfano mdogo. Kuna mtu mmoja alikuwa na kiburi, alikuwa tajiri, lakini alikuwa na kila kitu na alikuwa na dharau. Ilitokea siku moja tu akapita mochwari, na siku hiyo mochwari hiyo ilionekana ni ndogo kwa sababu kulikuwa na maiti nyingi. Akaona watu walivyolala katika sakafu, hawawezi wakajisaidia wenyewe, wakajishika wakafanya nini, lakini wamelala pale. Na wakati anaingia anakutana na maneno, sisi siku zilizopita tulikuwa kama wewe. Wakati anaingia pale, ameangalia pale, amepaa, amekuwa na dua tu, amekupa watu wanabutwa. Anapoanza kutoka anakutana na maneno, si muda mfupi utakuwa kama sisi. Akaenda nyumbani, na alipokuwa kule nyumbani akaona kae chini kwanza, afanye kama Waingereza wanaosema kwamba reform. Katika reform hiyo aende katika nyanja zake zote za maisha, aangalie mahusiano yake na watu, aangalie mahusiano yake na Mungu. Na katika hilo alijiuliza maswali mengi. Hivi mimi nina maana gani katika dunia hii? Mpaka nianze kuwadharau wengine, mpaka nianze kuwatukana wengine, mpaka niweze kufanya yale ambayo nikifikiri kwamba mimi ni Mungu, kumbe sio, sina maana. Na kutoka hapo alifanya metanoia, yani alibadilisha fikra zake na mtazamo wake, akawa ni mtu ambaye anamcha Mungu. Tunaalikwa kama tulivyosikiliza katika wasifu wa dada zetu hawa, tuweze kuishi navyotupasa kama watoto wa Mungu, na tufanye yote vizuri. Ni kama leo Mungu anakuja kutuchukua. Nilikuwa na dada hawa wote wanne hapa Waboko wakiwa na chapter yao, na walifanya vizuri sana wakati wanaanza kufungua, lakini vile vile wanapofunga na maneno yao. Nakumbuka ambaye alikuwa anakaribisha wenzake ni Sister Damaris, ndio alikuwa anawakaribisha sana, mkaribisha mama mkuu aweze kuongea, na akaweza kuongea. Baadaye wakaribisha wote waliochaguliwa, na baadaye wakatambulishwa pamoja, tukagana vizuri. Na kwa hiyo unaposikia kwamba hawapo, lazima uwe na mshtuko, lazima uwe na simanzi. Na ndio maana sasa sisi tunaobaki tunasema buriani, dada zetu, mmefanya kazi kubwa, mmejitahidi sana buriani. Sisi tunabaki, lakini tunajifunza katika safari yetu ya maisha, tusijisahau, tusije tukajisahau, walau tuweze kufuata mfano wa yule aliyeingia mochwari, ili tuweze kubadilika. Maisha yetu hayana maana, ni mavumbi tu kama hatujamweka Mungu mbele. Mungu anatupa maana katika maisha yetu. Na tunaposema saburiani kwa dada zetu hawa, tukisema asante sana kwa kazi mlizozifanya, tukiangalia shirika mlivyoongoza na mlivyoishi na wenzenu, na wakati mwingine tunasema kwamba tunaomba vile vile muwe waombezi wetu. Kama kuna chochote kila mkuweza kutimiza, tukiendelea kuwaombea Mungu aweze kuwasafisha ili muweze kuingia katika mikono yake. Tuseme kwamba Ni roho za wenye haki ambao wamo mikononi mwa Mungu, ambao tunawakumbuka leo na tunawasindikiza. Tunaposema buriani, kila mmoja ajitathmini maisha yake, aangalie mahusiano yake na wenzake, atambue kwamba tuna hati miliki ya dunia hii. Tunahitaji kila mara kufanya uongofu, kufanya vizuri kila ambacho tumekabidhiwa kukifanya, ili wakati wowote Mungu atakapotuchukua tuendelee mbele, tuendelee na tuende mikononi mwake. Tusije tukajisahau tukawa na kiburi na matokeo yake tukaondoka katika kiburi. Na tutambue hilo kwamba Mungu ni mkuu na Mungu ndio mweza wa yote na ndiye anayeamua yote. Lakini wakati huo huo tunapowasindikiza wenzetu hawa, tujue kwamba tukiwa katika safari ya hija hiyo, hasa tukiwa katika mwaka huu, mwaka mtakatifu, ambapo kauli mbiu yetu nasema kwamba mahujaji katika matumaini. Sisi ni mahujaji katika matumaini, na tuweze kuwa wamisionari wa matumaini kwa kuishi na kuwasaidia wengine ambao wamekata tamaa waweze kuwa na matumaini, ili Mungu itakapofika wakati atupokee mikononi mwake. Tuendelee kuwaombea na tuseme kwamba mpumzike kwa amani. Tunatambua kazi zenu, tunatambua uwepo wenu, tutawakumbuka sana. Na pamoja na haya, hata sauti zenu bado tunazo, tunazisikia vichwani mwetu mlivyokuwa mkiongea na sisi. Kwa namna pekee tunatoa pole sana kwa Masista wa Karmeli, lakini pole kwetu sote kwa sababu hili ni letu wote. Mungu atutie nguvu, Mungu atupe imani kubwa, na Mungu atupe moyo mkuu na matumaini makubwa. Tupokee kwa imani na matumaini msiba huu mkubwa sana, ili tukiwa na matumaini hayo basi tujue kwamba Mungu amewapokea mikononi mwake. Tumsifu Yesu Kristo.